Wapenzi watazamaji, leo kwenye siku ya mwisho ya tatu ya mkutano huu nimepatika kumpata mmoja wa wana CCM waandamizi wakubwa kabisa, Balozi Amina Salum Ali, ambaye na yeye yuko katika mkutano huu na amekaa jirani na Mheshimiwa Jussa. Na ukiona ndugu namna hiyo wanakaa kwa kupendana, mahali ni pazuri tunaita sisi, ndugu wanapokaa wakapatana. Tukija kwako Balozi Amina Salum Ali, umeonaje huu mkutano kwa kifupi tu, kwa maoni yako?
Asante sana. Mimi kwa maoni yangu nimeona mkutano mzuri sana, umetusogeza mbele zaidi katika mustakabali wa kukaa wananchi na vyama na serikali katika utaratibu wa kujenga imani, amani, utulivu na maendeleo.
Yes.
Kama hapa leo tumekaa, hakukuwa matusi, hakukuwa na uchafuaji wa hali ya hewa hapa. Tumekaa vizuri sana. Kwani ni kwa sababu tu wote tumeamua kwa kweli kuhakikisha kwamba Tanzania ni yetu na tuijenge ili iweze kuweza kutoa matunda kwa vizazi vyetu vinavyokuja. Kwa hiyo tuna furaha sana, niko na kaka Jussa hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuaminiana. Zamani tukikimbiana, yeye tukikimbiana sote sisi. Lakini kwa sababu tunaaminiana, tunapendana. Mimi naambia kweli, anaambia kweli. Hatugombani, hatupigani sasa hivi. Hiyo ndio raha ya mama aliposema 4R zake zile. Muhimu kwamba tufanye siasa za utulivu, za kuaminiana, za kiheshima. Kwa hiyo ndio maana nasema Tanzania inakwenda mbele sana, ni mfano mkubwa katika East Africa. Hakuna nchi zingine kama sisi. Kwa hiyo tuhudumishe hii hali. Ndio la mwisho, tuhudumishe hii hali, nchi ipate kwenda mbele zaidi.
Na labda la mwisho dogo, siasa za Zanzibar zinakuwaga ni siasa za moto kweli kweli, na tunamuona Mama Samia ameshaonyesha nia ya kutupatanisha na kutengeneza demokrasia nzuri. Unavyoona we kama ulivyokaa na Jussa hapa, kule Zanzibar unaweza ukakaa naye hivi na mkazungumza, ama hii inawezekanika huku bara tu, kule Zanzibar bado ule moto moto bado upo.
Mbona sasa tunakaa pamoja tunazungumza? Kwa kweli tunazungumza, wakati mwingine hutokezea maneno makali, lakini baadaye viongozi wanasuluhisha. Yashatokea huko nyuma. Tunakaa tunazungumza mashughulini, kunako vifo, hata kunako vikao muhimu tunakaa pamoja. Kwa hiyo hili sio tu kwamba tuko Dar, lakini ndio mwelekeo ambao tunakwenda. Na mimi napenda kwa sababu hata wenzetu wa ACT wana kiongozi mahiri sana, Mheshimiwa Othman Masoud ni mahiri sana. Na sisi tuna kiongozi wetu Ali Hussein Mwinyi na Mama Samia juu. Hawa wote wanasababisha sisi vile vile turudishe nyuma hasira na kalbi kasi. Kwa hiyo hii hali tunafanya Zanzibar kama hivi, sio tuko Dar tu leo.